Siku ya Ijumaa usiku wa manane, katikati ya msitu wa Colombia, redio za jeshi zilisikika na ujumbe ambao taifa lilikuwa likiomba sana: muujiza, muujiza, muujiza. Kanuni za kijeshi zilifichua kuwa watoto wanne waliopotea msituni kwa siku 40 wote wamepatikana wakiwa hai. Naomba kwanza nikushukuru wewe unayetazama video hii, kwani nisingeweza kufika hapa bila wewe. Like video hii na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata makala yangu. Aya, twende pamoja. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Familia ya mama na watoto wanne wote wapo kwenye ndege ndogo, na ndege hii inapita juu ya msitu. Ghafla bin vu, injini za ndege hii zinapata itilafu na rubani anajaribu kuwasiliana na mamlaka kwenye mapokezi ya ndege, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amechelewa tayari, kwani injini ya ndege hii tayari zimefeli zote na ndege inaanza kuanguka kwa haraka sana, na muda si muda inaanguka kwenye miti katikati ya msitu, huku ikitanguliza uso wa ndege. Sehemu ya mbele ya ndege hii imeharibika kabisa na rubani na abiria mmoja wanapoteza uhai wakati huo huo. Lakini mama anaponea chupuchupu ingawa amejeruhiwa vibaya sana, na watoto ambao walikuwa kwenye siti za nyuma za ndege hii wananusurika bila kuumia. Fahamu ya kuwa watoto hawa ni wadogo sana. Mmoja ana miaka 13, mwingine ana umri wa miaka 9, mwingine miaka 4 na wa mwisho kabisa ana umri wa miezi 11. Yule mkubwa mwenye umri wa miaka 13 anaitwa Leslie, na Leslie hana taarifa yoyote kama kuna mtu yeyote anawatafuta ama kuna yeyote anafahamu kuwa wamepata ajali msituni hapo. Watoto hawa wanaamua kutengeneza malazi ya muda kutumia majani na matawi. Siku 4 baadaye, kwa bahati mbaya, mama yao anafariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata, na anawacha watoto hawa peke yao katikati ya msitu. Baada ya kumzika mama yao, Leslie anaamua waondoke maeneo hayo ili watafute njia kutoka msituni hapo. Watoto hawa wanatembea na kutembea na kutembea huku wakipokezana kumbeba yule mtoto mdogo. Pindi waliposikia vishindo vya wanyama au binadamu walijificha sana, kwani walijua dhahiri shahiri kuwa msitu huu mara nyingi ulitumika kama maficho ya waasi, waasi ambao walikuwa katili sana. Mvua, baridi kali ya msitu huu, vyote walivumilia huku wakila matunda ili kuepuka njaa. Wakati huo huo, huku nyuma watu walikuwa na wasiwasi sana juu ya abiria waliopotea kwenye ndege hiyo. Kwa bahati nzuri, ujumbe wa rubani kabla ndege kuanguka ulisikika kwenye mitambo ya rada, na kwa hivyo harakati za uokoaji ukaanzishwa mara moja. Lakini kazi ya utafutaji haikuwa rahisi kama walivyofikiria. Serikali ya Colombia ilitumia ndege za kijeshi na mitambo ya satellite ili waweze kupata eneo ambalo ndege hiyo ilidondoka, lakini bado juhudi zao ziliambulia patupu. Wanajeshi 110 walitumwa ili kutafuta ndege hii, lakini bado hawakuweza kuipata kutokana na changamoto msituni humo kama vile idadi kubwa ya kunyesha kwa mvua, kuishiwa kwa chakula na kukutana na wanyama wakali kama vile nyoka. Jamii za watu asilia wa msitu huu waliamua kuingilia kati na kuanza utafutaji huku wakitumia mbinu za jadi ili kujua eneo ambalo ndege hiyo ilianguka. Na kipindi hichi fahamu ya kuwa wiki 2 tayari zimepita na watoto wale bado wapo msituni hapo. Mwishowe jamii za watu wa asili ya msitu huu wanafanikiwa kupata ndege hii. Uchunguzi unafanyika na miili inayopatikana ni ile miili ya watu wazima. Swali linabaki, je, watoto wale wanne wapo maeneo gani? Ama je, wamefariki au la?
Msako unaendelea na kutokana na hofu ya watoto wale na kujua dhahiri shahiri kuwa wakati mwingine waasi wanapatikana katika msitu huu, inafanya jambo la uokoaji lenyewe kuwa gumu sana, kwani wakati wowote watoto hawa wanapoona mtu yoyote wanajificha ili wasionekane. Wanajeshi wanajitahidi kutumia mbinu mbalimbali, lakini bado watoto hawapatikani, na hii ni baada ya wiki 5, na sasa wameanza kukata tamaa. Wakati mmoja watoto hao wakiwa wamejificha, ghafla wanaona mnyama mbele yao. Siyo mnyama hatari, bali ni mbwa, mbwa wa uokoaji. Mbwa huyu aliitwa Wilson. Mbwa huyu hakuwa mkali, kwani alikuwa mbwa wa kijeshi, na watoto hawa walipomwona waliamua kusalia mahali hapo, wakijua kuwa msaada upo karibuni. Mbwa huyu Wilson anakaa na watoto hawa kwa siku 2 hadi pale wanajeshi wanapowapata. Baada ya siku takriban 40, wanajeshi wanawapata watoto hawa wakiwa salama, ingawa walikuwa wamedhoofika sana. Taarifa mbaya ni kuwa yule mbwa Wilson anapotezana na watoto hawa siku ya mwisho na kupotelea msituni hapo asipatikane tena. Hakuna mwingine wa maana sana kwangu kama wewe mtazamaji wangu. Nakushukuru na nakutakia wakati mwema. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike video hii. Nimeandika na kusimulia makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Hadi wakati mwingine.